Haya majini yamekuwa yana mchango mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku kutokana na imani yetu kwayo, sawa sawa ni imani sahihi au si imani sahihi. Lakini tunasikia habari zake katika ndoa, na pengine ndoa ikavunjika kwa sababu ya haya majini. Tunasikia habari zake katika kazi, mahospitalini, na kwa bahati mbaya sana ni kwamba hata wale ambao wanaitwa ni wasomi wakubwa na wana heshima katika jamii, tumewaona wakiwa na baadhi ya imani ambazo mara nyingine hazina hoja wala dalili. Kwa hivyo jamii yetu imeingiliwa sana na itikadi hizi ambazo pengine ni sahihi na pengine si sahihi, lakini kuna haja ya kuzitizama kwa miwani ya Qur'ani. Kwa hivyo kuna umuhimu, kwa sababu kila mmoja katika sisi amewahi kukabiliana na masala haya, ima yeye binafsi au katika familia yake, na kila mmoja katika sisi ana imani fulani kuhusu mambo haya. Sasa tufahamu kwamba si kila sheitani ni jini, na wala si kila jini ni sheitani. Si kila sheitani ni jini, na wala si kila sheitani ni jini, kwa sababu neno jini lina maana pana zaidi, linamuingiza sheitani katika majini na jini ambalo si sheitani. Lakini vile vile kuna mashaitani katika binadamu ambao si majini. Kwa hivyo kama ambavyo baina ya binadamu kuna wema na waovu, kuna wema na mashaitani, baina ya majini vile vile kuna wema na mashaitani. Na ndio maana tukasema si kila shaitani ni jini, bali Mwenyezi Mungu anasema minal jinnati wan nas, na si kila jini ni shaitani, kwa sababu kuna majini ambayo si mashaitani. Sasa katika Uislamu kuna maudhui za aina tatu. Kuna yanayoitwa kuwa ni maudhuatun hisiya, mambo ambayo tunayadiriki na kuwa na yakini au kufahamu kuwepo kwake kupitia hisia. Na tunapozungumza hisia tunazungumza common senses, alhawasil khamsa. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tukiviona kwa macho tunatambua uwepo wake, tukivigusa tunatambua uwepo wake, tukivinusa tunatambua uwepo wake, tukivionja au kuvisikia tunatambua uwepo wake. Vitu hivyo vinaitwa ni maudhuatu hisia, na hivi ndivyo ambavyo tunavishuhudia leo hii. Natambua kwamba nyie mko mbele yangu na nyie mnatambua kwamba mimi niko mbele yenu, kwa sababu mnaniona na mimi ninawaona, mnanisikia na mimi pengine ninaweza kuwasikia. Kwa hivyo haya huitwa ni maudhuatun hisia, mambo ambayo tunaweza kuyatambua kwa kupitia hisia, alhawasil khamsa. Lakini ya pili anaitwa ni maudhuatun aqliya, mambo ya kiakili. Ya kiakili ni yale ambayo tunapotizama athari za vile ambavyo pengine vingeweza kuonekana au vingeweza kutambulika kwa hisia tano hizi, lakini ile athari yake tunapoiona tunatambua kilichokuwa nyuma yake kupitia akili. Na ndio utaona kwamba katika masala ya kiakida baina ya Waislamu katika madhehebu zao zote wanaamini kwamba masala ya kisheria ya kifiqhi lazima umwandame mwanachuoni, lakini masala ya kiakida ni maudhuatun aqliya, ni mambo ya kiakili, hayana kumwandama kumukallidi marji au mujtahid. Kwa hivyo tunachokiona mbingu, ardhi na vyote tunavyoviona Akili inatutuma kuwepo aliyeviumba. Unapoingia nyumbani kwako ukakuta kabati limevunjwa, fedha ulizokuwa nazo zimetoweka, hazipo, masanduku yamepasuliwa, hukumuona mwizi, lakini akili inakueleza kwamba kuna jamaa kaingia akachukua. Kwa hivyo zile athari unapoziona, akili hufanya kazi kutambua kilichojiri. Kwa hivyo maudhuatun aqliya, mambo ya kiakili ni yale ambayo kupitia results au repercussion au matokeo ya jambo, athari ya jambo, tunaweza kutumia akili kufahamu lile ambalo haliko mbele yetu, ambalo tunaweza kuliona. Kwa hiyo masala ya kiakida yako hivyo. Mwenyezi Mungu yupo kwa sababu aqlan yupo, kwa sababu tunachokiona kinamtafsiri Mungu. Na hivi ndivyo maimamu wa Ahlul Bait walivyofundisha. Mmoja katika maimamu aliulizwa kuhusu Mungu, akasema ukiona unyayo wa ngamia unafahamu kwamba ngamia kapita. Vile vile ukiona kinyesi cha ngamia unafahamu fika kwamba kuna ngamia aliyepita hapa. Vipi haya yote tunayoyaona na athari zote hizi na mfumo mzima unaotawala dunia hii na ukubwa wa dunia, isiwe vyote hivi vinamtambulisha aliyeviumba? Kwa hivyo pale imamu alitaka kuchokonoa akili ya yule muulizaji ili aitumie katika mifano mbalimbali, kwa sababu masala maudhuatun aqliya yanatizama athar zilizokuwepo na kuzitafsiri na kuzifahamu. Haya ni maudhui ya pili. Ya tatu na ya mwisho ni maudhuatun ikhbariya, ni mambo ambayo yanatokana na kupewa habari, kupewa taarifa, kisha kuyaamini bila ya kuwa umeyaona kwa viungo vyako, na mara nyingine bila ya kuwa umeona athari zake. Kwa hivyo unapoambiwa kiyama kipo, suala la kiyama ni ikhbaria, kwa sababu unamwamini Mungu, unaamini kile kiyama kipo. Umekinusa, umekiona, umekionja? Hapana. Lakini imani yako ni kwamba kipo kiyama, kuna pepo na kuna moto, na masimulizi yote juu ya pepo na malipo yaliyokuwa peponi na adhabu za motoni vile vile ni maudhuatun ikhbaria. Sisi kama Waislamu tunayapokea kama habari zilizotoka kwa Mungu, na kwa kuwa tuna imani na Mungu tunazipokea kama habari sahihi na tunaziamini. Mfano wake ni mambo mengi ambayo tunayaamini, kile kinachojiri kaburini, na ni moja katika sifa za waumini, alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaoamini ghaib, mambo ambayo wamepewa habari nayo hawakuwahi kuyaona. Sasa masala ya imani ya Waislamu tabaan na wasiokuwa Waislamu, kuwepo kwa majini sio maudhu hisi wala sio maudhu aqli wala si maudhu, bali ni maudhu ikhbari, ni maudhui yanayotokana na kupewa taarifa na Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja majini katika Qur'an kwa aya nyingi. Kwa hivyo imani ya kila Muislamu ni kwamba yapo, lakini je, tunaweza kuyahisi? Tunaweza kuyaona? Tunaweza kuyanusa? Hilo ni suala ambalo tutalijadili. Lakini haina maana kwamba haya maudhui matatu haya hayana uwiano. Yana uwiano, kwamba maudhuatu aqliya na maudhuati ikhbaria kuna uwiano, kuna uhusiano. Sasa lengo letu si kuzungumza huko. Mungu anasema, kwa hivyo masala ya jini ni tasdiqiyun, tunachotakiwa tusadikishe sisi, sio masala ambayo ni tahqiqiyun, yani sisi tunatakiwa tuhakikishe kiilmu, kisayansi, kama ambavyo Si kazi yetu kufanya research ili kuitambua pepo ipo au haipo kisayansi, bali wajibu wetu ni kuamini kuwepo kwa pepo, kuamini kuwepo kwa moto, lakini vile vile tunatakiwa tuamini kuwepo kwa majini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema. Sasa Mungu anasema katika Qur'ani, khalaqal insana min salsalin kalfakhari wa khalaqal janna min marijin min nari. Kwanza anazungumza kwamba viumbe wawili hawa ambao duniani hapa wamepewa wadhifa unaofanana, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Kwa hivyo majukumu ya binadamu na majukumu ya jini ni yale yale hapa duniani, na hivi ndivyo Mungu anavyosema. Sasa Mungu kamuumba binadamu kwa udongo. Pengine binadamu wa kwanza kaumbwa kwa udongo, na sisi vile vile ni matokeo ya udongo, kwa sababu ni kizazi cha yule aliyeumbwa kwa udongo. Ile asili yetu ni udongo, na zile components zetu ni udongo, zinafanana na components za udongo. Lakini kila ambapo unakula wewe chakula na unakunywa vinywaji, ndipo unapostawi zaidi. Na si kustawi tu, lakini ndio kila ambapo vile vile na ambavyo unapoingiliana na mkeo, majimaji yale baina sulbi wa taraib yanapotoka, majimaji yale ni matokeo ya chakula vile vile ulichokula. Sasa kama ni matokeo ya chakula na chakula chenyewe ni matokeo ya ardhi, kwa hivyo unapoweka mmea, unapopandikiza mche au kupanda mbegu, inafaidika na vile virutubisho vya ardhi, ndipo inapoweza kustawi ile mbegu. Inapostawi, na sisi tunazungumza katika riwaya mbalimbali kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipokula katika moja ya matunda ya peponi, kisha baadaye akaja akamwendea ahli yake, ndipo mimba ya Bibi Fatima ilitungwa. Kwa hiyo moja katika maana ya Fatima Zahra alaiha salam kuitwa kuwa ni Haura ni hiyo, kufananishwa na al-hurul ain. Sasa hii ina maana ya kwamba ni kweli tumetokana na udongo na bado tunaendelea kutokana na udongo, kwa sababu mimea hupata virutubisho kutokana na ardhi, na sisi vile vile hustawi kutokana na ardhi na mimea ile tunayokula, na wakati huo huo tunapoendea ahali zetu, ile yale maji maji yanayotoka ni zao na matokeo ya vile tulivyokula. Lakini alipokuja kumzungumzia jini, Mungu akasema amemuumba kwa moto, lakini amesema si moto moto tu, min marijin min nari. Neno marij linatafsiriwa na mufassirin kwamba ni ule ulimi wa moto, lakini sehemu ya mwisho. Baadhi ya mufassirina wengine wanasema sehemu ya ulimi wa moto ambayo ni nyeusi. Taban haina maana kwamba jini lilivyo sasa hivi ni moto, kama ambavyo haina maana kwamba wewe ulivyo sasa hivi ni udongo.